Fresh, naona mna vibe.
Tuna vibe kama lote.
Hamtopigwa tarehe 8.
Hatupigwi, tunaiamini timu yetu, tuna uhakika.
Hatupigwi, yani ndo timu mpya na
Mna uhakika?
Tuna uhakika na timu yetu.
jezi mpya na vibe la Sanda.
Au sio?
Sunderland, Sunderland.
Kwa Sunderland kawapolesha, amependeza nini uzi mrefu.
Tuna uhakika na timu yetu.
Au sio? Kitu gani ambacho wewe unataka kuja kukiona leo? Hasa ukiwa leo siku yenu ya Simba Day, lakini vile vile kama vile shabiki wa Simba.
Leo tunategemea matarajio mazuri kutokana na timu yetu jinsi ilivyojiandaa, na tunaamini mpaka tunahakika kuja hivi tumejaza timu yetu bado, yani tuseme, yani tuna imani na timu yetu, hatuna jambo lingine.
Yani kikubwa tumekuja kuwaona wachezaji wetu wapya.
Yaani au sio?
Ndio.
Msanii gani ambaye unataka kumuona leo?
Msanii
Hakuna mwingine zaidi ya Simba ambaye ni wanamuita King. Ndio.
Kiba, kwa unataka kumuona Kiba?
Kiba.
Au Dulla Makabila kala chocho?
Kiba kwanza.
Kiba kwanza.
Eh.
Ngoma gani ambayo ya Kiba labda hapa mnaikubali ambayo ya Simba?
Nasema leo toka zamani mnyama hana mpinzani.
Oyo. Mimi nataka kusema hivi, tunasema kwamba KM Media 5 afu tunaonyesha 5. KM Media 5 5. Hiyo ni story mambo. Vipi hali? Poa. Eneo haya ya Mkapa. Ukiona unaweza kusema kwamba leo kweli ni siku kuu. Kila mtu ana alama yake. Mambo.
Kama kawaida.
Naona umepoa na kanga fulani hivi.
Mabiri, Kama unavyojua. Hatuna baba.
Umependeza.
Tuko moto.
Uko moto. Unajisikiaje leo siku hii?
Niko vizuri. Hongera sana, niko vizuri.
Upo na brother.
Hatuna mpinzani.
Umeona brother hapa mbele mambo.
Sasa mambo vipi?
Uko poa?
Kama kawaida.
Bana, hii umejitengenezea mwenyewe au wazivunja bei?
Kama mwingi yeye mwenyewe. Ah bwana, kuna vunja bei, kuna sanda hapa. Wanasema sanda, sisi tunavaa tu.
Navaa.
Wanaziogopa, wanaogopa kufa.
Hicho ni kiwanda.
Hicho ni kiwanda.
Hatuogopi vita.
Bwana.
Tuko vizuri.
Uko vizuri. Umepoa, umependeza.
Kabisa, habari.
Neno lolote kwa wana Simba.
Sina lolote, kila la heri.
Kila la heri.
Kabisa.
Tarehe 8 mtatoboa.
Ubaya ubwela tarehe 8 8 8 hivyo kama jina lake 8 8.
Tarehe 8 mtatoboa. Udugu Umara Katolila Kachola.
Udugu Umara 8 8.
8 8.
Yaani mwaka huu mzee Mpili atasubiri sana.
Au sio?
Magoma tunaye.
Wewe unahisi kwamba mnaweza mkatoboa au mkapigwa kama zile hamsa?
Tunatoboa 8 bila. Tarehe 8 bila.
8 bila. Nataka?
Yaani wazee wao wale watusubiri sana wazee wao. Yaani wazee watusubiri sana na wazee wao.
Bwana, naona mzee amekula uzi wa Arsenal inakuwaje?
Kama kawaida.
Mbona uzi wa Arsenal?
Auzo hasa unakuja kuwakilisha Simba, mwekundu ni wekundu wa Msimbazi tu hapa.
Au sio?
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela bwana.
Sio leo tu, hii itakuwa endelevu. Wape salamu inaitwa.
Wape salamu.
Yeah.
Unataka kuniambia kwamba tarehe 8 mtatoka?
Mapema sana. Yaani mapema sana mtu anakaa. Mapema.
Mapema.
Hatumcheleweshi mtu.
Kinga gani ambayo unaitegemea au mtu gani ambaye unategemea kwa tarehe 8 ambayo anataka?
Oya, nakwambiaje? Huyo Karabuka, sijui Shamo, sijui kuna oya hatari mwanangu wa watu. Hapo mbele miba. Huko mbele kuna mtu wa kuitwa mmoja tunamjua. Mukwala, anaitwa Mukwala.
Mukwala.
Fundi.
Fundi.
Winga huku sisemi sana. Mutale ana hatari mwanangu, anakimbia kama injini ya pikipiki.
Kitu gani ambacho unataka kwenda kukiona mbele?
Mwanangu, mimi nategemea kuona wachezaji wazuri, performance mzuri ili tuione Simba yetu inarudi tena. Yaani inarudi. Tuione Simba yetu inarudi. Na ndo matarajio yangu. Na najua vibe hili lote limetokea hapa kwa ajili hiyo. Watu wanataka kuona mpira mzuri, vibe, yani kwamba hata na wao mashabiki wazidi kuhamasika siku zote. Wazidi kuipa support timu yao.
Ndio maana wameonekana kwa wingi sana kwa sababu misimu iliyopita ikufanyika vizuri.
Yeah, kama kawaida yani. Yaani na ndio maana tumejitokeza kwa wingi kuja yani kuwatia nguvu wachezaji wetu ili wasifanye vibaya kama misimu iliyopita. Sasa hivi tuna matarajio makubwa kwamba timu yetu itafanya vizuri yani. Yani
Oh, wewe mbona jezi gani ambazo zimekuvutia katika hizi za msimu wa 2024 mpaka 25?
Nyeupe na blue ipo vizuri.
Nyeupe na blue.
Yeah. Nyeupe na blue, si hatujakata vitenge brother.
Hamjakata vitenge.
Sisi tumeleta jezi.
Hamjakata vitenge.
Yaani si hatupo kwenye vitenge.
Lakini wao jamaa wanasema kama nyinyi jezi yenu ya blue sasa kama vile sabuni ya magari.
Hayo maneno. Yaani maneno ya mkosaji hayakosagi. Yaani hao wanatafuta pa kupenya lakini hakuna. Yaani kila idara tumewafunga, kila idara tumewaziba midomo.
Hakuna. Mmejaza uwanja badala ya wiki mbili kweli?
Yaani hiyo wiki mbili unaisemea wewe, sisi tumejaza uwanja ndani ya siku 3. Yaani Wiki mbili wao mpaka sasa hivi wanatapatapa kuja kumaliza nani tiketi hawajamaliza.
Siku 3, sio wiki mbili. Si asubuhi wamekunywa supu.
Na ndio kawaida yao wao, ukiwaambia supu mapema tu, waambie wajaze uwanja, hilo swala waliwezi.
Mchezaji wa miaka 50. Sawa eh? Wachezaji wa miaka 50 wako upande wa pili. Wewe ukitaka kujua timu ya kwanza hapa, ukitaka kujua timu ya kwanza iliyovaa socks Simba. Timu ilianza kuvaa jezi Simba. Unajua upande wa pili ndio wake wa migongo wazi. Yaani kila kitu anaiga. Timu ya kwanza kuondoka kwa alikwa Simba kwenda nje, sio Yanga. Yaani kila kitu ni Simba Sports Club. Kwa hiyo tumerudi kwa nguvu nyingine, tajiri karudi, kaingia sokoni kuja kutaka mahitaji, na sisi lengo letu kwenye ndoto yetu, kila tukikaa usiku tukilala turudi na kombe la klabu bingwa, sio tukashiriki tu. Yaani mwaka huu tunataka turudi na kombe letu. Mama Samia Suluhu Hassan hawezi kutoka madarakani bila kuangalia kombe la klabu bingwa limekuja nchini Tanzania.
Shetani wa Yanga. Umepoa kidogo baada ya kuyasikia Mwarabu Mweusi anachokizungumza.
Mwarabu Mweusi namfananisha na meli ya Titanic.